Narudia tena kusema kwa msisitizo kwamba hakuna Tanzanite itakayotoka Mererani pasipo kupitia Tanzanite Exchange Center.
Waziri wa Madini Anthony Mavunde amekanusha taarifa zilizokuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kuwa jengo linalojengwa la shilingi bilioni 5 za Kitanzania halitatumika tena kufanya biashara ya madini ya Tanzanite pamoja na kuongeza thamani ya madini hayo, huku akisema Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza fedha na hadi kufikia kesho Agasti 19, 2024 zitaongezwa fedha ili kuhakikisha linajengwa hadi kufikia asilimia 99. Mavunde akizungumza na wafanyabiashara wa madini, wachimbaji na wadau wengine ndani ya ukuta wa Mererani, amesema kwamba hakuna madini ya Tanzanite yatatoka Mererani bila kupitia Tanzanite Exchange Center.
Tutaongeza nguvu wilaya ya Simanjiro kwa kiwango kikubwa sana. Nimemaliza kwa Godi Mwanga, nikaenda Tanzanite Exchange Center, nikaenda kukagua jengo ambalo siku chache zilizopita, na hapa nimesikia pia maneno ya kwamba inasemekana serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan inawekeza fedha nyingi kwenye lile jengo, alafu mwisho wa siku lile jengo linabaki tupu. Ndio hoja ambayo mmekuwa mkisema watu wa Mererani. Nimewaona mwenyewe kwenye clip ambazo mmejirekodi. Leo niko hapa kuwajibu na kuwaambia ukweli. Nimewaona na wengine mlikuwa mnaongea hamna taarifa sahihi. Sasa taarifa sahihi inatokea kwangu. Wale ambao mlikuwa mnajirekodi, taarifa sahihi sikilizeni kutokea kwangu. Kwanza, hakuna popote duniani kiongozi yoyote wa ngazi yangu mimi ambaye ana uwezo wa kutengua kauli ya waziri mkuu au kauli ya mheshimiwa rais. Hakuna anaweza kutengua. Haijaisha, subiri. Nyie mnataka kuisha unapotaka nyie. Subirini, subirini niseme. Haijaisha. Kuna jambo nataka niwaambie hapo ambalo ndo linaleta shida kubwa sana na tunashindwa kuelewana. Na mkiingiza siasa tu kwenye haya mambo, nataka niwaambie, ili jiwe hili Mwenyezi Mungu ametujalia. Ili jiwe hili hivi sasa, kama alivyosema mtaalamu wangu Mzee Kalugendo hapa, madini ya vito mahitaji yake duniani yana ushindani mkubwa sana. Sio kwamba dunia inategemea Tanzanite peke yake. Tunapambana na mataifa mengine pia ambayo yanazalisha madini ambayo yakuti sehemu nyingine. Malengo ya kuanzishwa kwake hayajabadilishwa. Hakuna madini yoyote ya Tanzanite yatakayotoka Mererani pasipo kupitia TEC. Hakuna. Na hata alichokuwa anakisema Mzee Sendeka ndio kanuni ninavyosema. Sehemu ambayo sisi na nyinyi tutapishana nitaisema hapa, ni ndogo sana. Ni tuelimishane tu vizuri. Hakuna ambaye anasema kwamba madini haya yasiongezwe thamani hapa Mererani. Kanuni haijabadilishwa. Kwa hiyo Mzee Sendeka ulichokuwa unakisema ni kanuni. Kanuni haijabadilishwa, lakini nitasema wapi tunatofautiana katika uelewa. Nitakisema nikiwa namaliza mazungumzo yangu. Na hili nitalisema mwisho, mniruhusu kwanza niyaseme yale mengine. Kwa ndugu zangu, Tanzanite Exchange Center nimepita pale. Nimepita, ujenzi unaendelea, umefika asilimia 84. Jumatatu tarehe 19, kuanzia Jumatatu, Mheshimiwa Rais tulimpelekea maombi, tumeongezewa fedha za kukamilisha awamu iliyobaki. Mkandarasi akipokea fedha Jumatatu ambazo zitakuwa zimeingia, anakwenda mpaka asilimia 99 ya jengo. Jengo linakwenda kukamilika. Jengo likikamilika linafanya kazi iliyokusudiwa ya madini yote ya Tanzanite Pale ndio nyumbani kwake. Pale ndio nyumbani kwake kwa mujibu wa kanuni ambayo tumeitunga. Kwa madini yote ya Tanzanite yatapitia pale. Lakini nimezungumza na mwenyekiti wa halmashauri. Nimemwambia mwenyekiti wa halmashauri nitarudi tena. Nitaomba nikutane na baraza la madiwani. Tukubaliane. Kile kituo pale kitakuwa ni kituo cha kimataifa ambako ndio biashara kubwa itakuwa inafanyikia pale ya madini ya Tanzanite. Lazima ifanane na ukimataifa. Kwa hiyo tutakaa mwenyekiti wa halmashauri na baraza la madiwani tukubaliane, tuchore mchoro katika zile ekari 250, tupande miti, tuboreshe, tuweke garden, tuweke maeneo ya watu kujenga mahoteli, uwe ni mji kati ya miji ambao hivi sasa nimemuuliza mwenyekiti pale, ananiambia bado hawajafikia huko, lakini mimi nitakuja, tutakaa nao, tutashauriana nao, kiwe kituo kikubwa cha kimataifa kama ambavyo jina linasema. Kwa hiyo haya ndio maeneo yangu matatu ambayo nimepita.
Hata hivyo, Mavunde alitumia hadi muda wa usiku kukazia jambo hilo.
Badala ya watu kujikita katika msingi wenyewe ya nini kimesemwa, wakahamisha na kuaminisha umma kwamba ile jengo pale linafungwa, shughuli zote haziendelei na tumekiuka taratibu ambazo mawazo yalisemwa na viongozi wakubwa waliotangulia. Ndivyo ambavyo tafsiri ilikuwa iko hivyo. Sasa mimi niko hapa leo kuambia kwamba na hata Mzee Kalugendo, kwa sababu hapo tu katika mkutano wa hadhara, inawezekana kabisa upate nafasi na timu yako ili tuelewane vizuri, tupitie zile kanuni jinsi zilivyo na kinachoongezeka kwa muda ambao mtahitaji, na mpate na maswali mengi ya kuuliza kwa timu yangu, ili tuondoe hii sintofahamu. Hakuna aliyesema biashara ya madini ya Tanzanite haitafanyika tena hapa Mirerani. Hakuna aliyesema hivyo. Narudia tena kusema kwa msisitizo kwamba hakuna Tanzanite itakayotoka Mirerani pasipo kupitia Tanzanite Exchange Center. Nimerekebisha kanuni hiyo ambayo pia anahitaji uelewa mkubwa tu, lakini sio watu wachache waende kutafsiri wanavyotaka kujua wao na kubadilisha madhumuni yote mazima.
Hata hivyo, amempongeza mfanyabiashara wa madini Onesmo Mbise ambaye ni mmiliki wa kampuni ya uchimbaji wa madini ya Franon kwa kufanya biashara ya kuuza madini, jambo ambalo amesema litaongeza mzunguko wa biashara katika eneo hilo.
Mwenyekiti wa CHAMATA amewashukuru makampuni ya Gem and Rock Franon kwa mauzo ya madini. Na mimi niwaombe na wengine ambao mpo hapa, naomba mwige mfano huo, tuwauzie wenzetu haya madini kama ambavyo wamefanya Gem and Rock na Franon, ili tuendelee kusaidia mzunguko katika eneo letu la Mirerani. Kwa hiyo niwaombe sana makampuni mengine ambao mpo hapa mwige pia mfano huo.